Alicheza, aliimba, dunia ilimpenda, alijivunia, alipata mabilioni na mabilioni ya fedha, lakini wakati wake ulipofika alikufa. Leo hatunaye tena. Alikuwepo Bruce Lee, Mchina yule aliyecheza karate, wanadamu wote wakafurahi michezo yake ya karate. Alicheza kung fu, alijipatia jina na umaarufu mkubwa, akapata mamilioni kwa mamilioni, lakini leo hatunaye tena. Alikuwepo Kanumba, mwigizaji wa Bongo Movie, aliwafurahisha Watanzania wengi. Watu walitazama filamu zake wakasema hakika huyu ni the great, walifurahi. Lakini ilipofika wakati ilikuwa kama mshumaa uliozimika kwa ghafla. Leo hatunaye tena duniani. Kanumba imebaki ni historia, Kanumba imebaki ni picha, Kanumba imebaki ni video. Sijui yuko wapi leo, Mungu ndiye anayejua. Walikuwepo wasanii wa kizazi kipya, walikuwepo wasanii wa kina Ngwea, wale wasanii wanaofahamu, waliimba vizuri, lakini leo hatunao tena. Walikuwepo watu wanaojulikana, walikuwepo viongozi wa serikalini, walikuwepo watu wenye fedha, walikuwepo wabunge, walikuwepo wenye vyeo, lakini leo hatunao tena. Wanaozea kwenye udongo, walishakwisha, hatunao tena duniani. Wamengojea hukumu ya Mungu. Mwanadamu, kwa nini usiokoke? Kwa nini usiokoke? Kwa nini usiokoke mama? Kwa nini usiokoke baba? Naomba ufumbe macho yako ni muombe Mungu. Fumba macho yako ni muombe Bwana. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mkutano huu mahali hapa Bwana. Sikutegemea kama kutakuwa kuna mkutano mahali hapa Bwana. Ni taarifa zilizonifurahisha kwamba hapa kuna mkutano. Nami nafurahi kuona mkutano Bwana. Muone ndugu yule nimemhubiri Injili, atajibu nini siku ya mwisho? Mungu msaidie atubu dhambi zake.